Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Maandamano yameendelea kurindima kwa siku ya tatu mjini Minneapolis kufuatia kifo cha Marekani mweusi akiwa mikononi mwa polisi. Kiongozi huyo wa upinzani nchini Tanzania aliyekutwa na hatia ya uchochezi asema atakata rufaa ya adhabu aliyopewa. Umoja wa Afrika umesema janga la korona ni tishio kubwa kwa mataifa yanayoendelea katika kufikia malengo yake ya maendeleo. Na katika habari za michezo usiku huu na Zuhra Yunus. Matayarisho ya kurejea kwa ligi kuu hapa England na maeneo mengine yameanza kushika kasi baada ya soka kupotea kwa miezi kadhaa. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Ghasia zimeendelea jijini Minneapolis nchini Marekani kufuatia kuuawa kwa mtu mweusi ambaye hakuwa na silaha yoyote. George Floyd alifariki dunia siku ya Jumatatu akiwa amekandamizwa chini na afisa mzungu wa polisi. Kituo cha polisi katika mji huo kimechomwa moto na risasi za mpira na gesi ya kutoa machozi zimetumika, wakati maelfu ya watu wakiendelea kuandamana usiku wa tatu mfululizo. Pia kumekuwa na maandamano katika miji mingine kadhaa ya Marekani likiwemo jiji la New York na Chicago. Peter Musembi anatuarifu zaidi.
Minneapolis iliungua moto tena jana usiku waandamanaji walipokabiliana na polisi kwa usiku wa tatu mfululizo. Maafisa polisi walitumia gesi ya kutoa machozi, lakini hawakuweza kuzuia usiku mwingine wa kuchoma moto, uporaji na ghasia. Vyote hivi hatimaye vikaelekea kwenye kituo kikuu cha polisi cha jiji kuchomwa moto.
Niambie kwa nini nimekamatwa tafadhali. Kwa nini niko mikononi mwa polisi, mheshimiwa? Niambie kwa nini nimekamatwa tafadhali. Kwa nini niko mikononi mwa polisi, mheshimiwa?
Mwandishi wa habari wa CNN na timu yake walikamatwa wakati wakiripoti habari ya maandamano haya moja kwa moja hewani. Omar Jimenez, mwandishi habari mweusi, alijitambulisha mwenyewe na kujitolea kusogea nyuma kule ambako polisi walitaka kabla hajafungwa pingu na kuchukuliwa. Baadaye waliachiliwa na gavana akaomba radhi. Mapema gavana wa jimbo alitangaza kuleta kikosi cha ulinzi cha taifa baada ya kutamka muda umefika si tu kujenga upya mji, lakini uhusiano uliosambaratika kati ya watu wake na polisi. George Floyd alikufa baada ya kukamatwa, kufungwa pingu, kisha afisa polisi mzungu akamkandamiza ardhini kwa goti lake sehemu ya shingo na kuendelea hivyo kwa muda, wakati Floyd akiomba aachiwe nafasi apate kupumua. Wakati dakika zinazidi kusonga, akaacha kuzungumza, kisha akaacha kusogea tena. Maafisa wanne waliohusika katika kumkamata wameshafukuzwa kazi tangu wakati huo, lakini wito unaongezeka wa wao kukabiliwa na mashtaka ya uhalifu. Mwendesha mashtaka wa eneo hilo anasema hajaamua bado ikiwa atawafungulia mashtaka.
Kazi yangu hatimaye ni kuthibitisha kuwa alikiuka sheria ya uhalifu na kuna ushahidi mwingine ambao hauungi mkono mashtaka ya uhalifu.
Ni ushahidi gani huo wa ziada unaoendana, hakusema. Lakini kadri maafisa wanavyochelewa kufungua mashtaka ndivyo hasira hapa inaonekana inazidi kuongezeka. Awali, katika jaribio lililoshindikana la kupunguza hali tete, afisa polisi wa eneo hilo aliomba msamaha kwa umma. Sasa viongozi wenye sauti katika jamii ya watu weusi wanasema wakati umefika sasa kuwe na mabadiliko ya kitaasisi.
Tu wa kisheria, mfumo wetu wa kutekeleza sheria hasa huku kusini ulikuwa umeegemea kuwachunguza na kuwafuatilia watu weusi, na matumizi haya ya nguvu yametumika vizazi hadi vizazi. Hivyo ni lazima kuunda upya kitengo chetu cha polisi ili kwamba polisi wasiendelee tu kutumia nguvu kupita kiasi bila kuchukuliwa hatua.
Maandamano kuhusu kifo cha George Floyd sasa yanasambaa katika miji mingine ya Marekani na kufanya uhusiano kwa misingi ya rangi kuwa ajenda ya kisiasa. Lakini kosa hili kwa misingi ya rangi limewekwa wazi tena, na muonekano wa Minneapolis kuungua moto kunatumika kama taswira ya hali tete katika jamii ambayo sasa imefikia kuchemka kwa kiwango cha juu. Peter Musembi, BBC.
Na habari ambazo tumezipata ni kuwa kati ya maafisa hao wanne, mmoja tayari amekamatwa. Habari zaidi ukitaka kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Taarifa ya sekeseke hilo la Minneapolis nchini Marekani. Nam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Afisa wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia Ofisi ya Umoja wa Mataifa nchini Somalia imelaani utekaji na hatimaye mauaji ya wahudumu 7 wa afya. Watu waliokuwa wamevaa barakoa waliokamata wahudumu hao kutoka katika kituo cha afya katika kijiji cha Galolei kaskazini mwa mji mkuu Mogadishu siku ya Jumatano. Kundi la Al-Shabaab halijadai kuhusika na mauaji hayo na serikali imekanusha kuwa jeshi limehusika. Bunge la Taiwan limeunga mkono mpango wa rais wa nchi hiyo Tsai Ing-wen wa kutoa hifadhi ya watu wanaotaka kukimbia kutoka Hong Kong. Hatua hiyo inafuatia uamuzi wa China wa kuwekea Hong Kong sheria za usalama wa kitaifa. Serikali ya China ambayo inaichukulia Taiwan kama jimbo lake imeonya kisiwa hicho kutoingilia masuala ya Hong Kong. Ugiriki inasema itafungua viwanja vyake vya ndege kwa ajili ya wageni kutoka nchi nyingine 29. Hatua hii ya kulegeza kanuni inaanza kutekelezwa tarehe 15 mwezi ujao wa Juni. Utalii ni mojawapo ya sekta kubwa za kiuchumi nchini Ugiriki, ambayo wiki hii iliruhusu kufunguliwa kwa migahawa chini ya taratibu za kuweka umbali kati ya mtu na mtu. Lakini nchi ambazo zimeripoti maambukizi makubwa ya COVID-19 kama vile hapa Uingereza, Italia, Ufaransa na Hispania hazimo kwenye orodha ya mataifa hayo. Na kiongozi wa chama cha upinzani nchini Tanzania cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amehukumiwa kifungo cha nje cha mwaka mmoja kwa sharti la kutotoa kauli za kichochezi. Zitto ametiwa hatiani kwa makosa matatu ya uchochezi yaliyokuwa yakimkabili katika kesi iliyochukua zaidi ya mwaka mmoja na nusu chini ya sheria ya vyombo vya habari. Bwana Zitto anadaiwa kutoa maneno ya uchochezi katika mkutano wake na waandishi wa habari kuhusu mauaji ya wananchi kwenye mkoa wa Kigoma magharibi mwa nchi hiyo. Chama chake cha ACT Wazalendo tayari kimetoa taarifa kuwa Bwana Zitto anapanga kukata rufaa. Kutaka ufafanuzi zaidi kuhusu hukumu hiyo, naungana sasa na mmoja wa wakili Fulgence Massawe, ni mkurugenzi wa utetezi wa marekebisho ya sheria LHRC. Bwana Massawe, karibu sana. Labda tuanze kuzungumzia hukumu yenyewe. Kwa hiyo hiki kifungo cha nje, watu wengi wanasema kwamba yuko huru, lakini ni kifungo, sio?
Ya, kwa mujibu wa sheria zetu unapopatikana hatia kuna adhabu za aina nyingi. Kuna adhabu ambazo ni za tunaita custodio, ambazo ni za kwenda ndani kifungo, na adhabu za nje. Kwa hiyo hii ni mojawapo adhabu zilizoko katika adhabu ambazo ni za nje, ambapo unaachiwa kwa masharti kwamba kwa muda fulani usifanye kosa fulani. Kwa hiyo baada ya Zitto kupatikana na hatia amepewa adhabu, na adhabu yake ni kuachiwa kwa masharti, na lazima usaini bondi ya kwamba utatimiza masharti kwa muda ambao umepewa.
Na mmoja ya masharti aliyopewa ni kuwa kutoa maneno au matamshi yoyote ya uchochezi. Hilo ni swala pana kidogo, sio? Kwa sababu nani ataamua kwamba huu ni uchochezi na huu si uchochezi?
Ya, sasa hapo ndio tunarudi kwenye utata tulionao kwenye kifungu cha 53 cha sheria ya huduma ya habari Tanzania, ambacho ni kati ya vifungu 15 ambavyo Mahakama ya Afrika Mashariki ilisema kwamba vinakiuka misingi ya haki ya kujieleza, kwamba kipimo cha kwamba huu ni uchochezi au sio uchochezi kinakuwa kipana sana, kinaweza kukamata mtu yeyote. Na unajua tuhuma za Zitto zilikuwa alitoa taarifa za mauaji yaliyotokea katika kijiji cha Mpeta huko Uvinza, Kigoma kwao. Sasa kwa mwanasiasa, na tunaenda kwenye kampeni sasa hivi za uchaguzi, kusema uchochezi inakuwa ni ngumu sana. Na ukisoma hukumu iliyotolewa na Mahakama ya Afrika Mashariki inaonyesha wazi kabisa hiki kifungu kina matatizo, ni kwamba ni kiko subjective, kwamba mtu ndiye anaamua, anayekutuhumu ndiye anaamua kama ni uchochezi au sio uchochezi. Kwa hiyo bado kunakuwa na changamoto kubwa. Kwa hiyo ni kwangu mimi bado ana kifungo. Kwa mwanasiasa kutokuongea ni kifungo kwake.
Asante sana Bwana Fulgence Massawe, muda umetupa mkono. Shukrani sana kwa tathmini hiyo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Jina langu ni Salim Kikeke. Nitarejea baada ya takriban dakika 2.
Karibu tena hapa London, mimi ni Salim Kikeke. Mwenyekiti wa Umoja wa Mataifa amesema janga la korona ni tishio kubwa kwa juhudi za mataifa yanayoendelea katika kufikia malengo yake ya maendeleo ikiwemo elimu, afya na kutokomeza umasikini. Akizungumza kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu jinsi ya kukabiliana na majanga, Cyril Ramaphosa, rais wa Afrika Kusini, amesema tunahitaji kuwa bunifu na kufikiria kwa kina. Pia amerudia wito wake wa kutaka madeni kusitishwa kwa muda wa miaka 2 na pia kusamehewa madeni. Tukiangazia takwimu sasa, kuna zaidi ya wagonjwa milioni 5.8 walioambukizwa virusi vya korona duniani kote. Barani Afrika idadi imeongezeka ya wagonjwa na kufikia zaidi ya 330,000. Watu zaidi ya 3,700 wamepoteza maisha. Wakati huo huo, madaktari Afrika Kusini wamesema kucheleweshwa kwa muda mrefu kwa sampuli za vipimo kwenye maabara kunaathiri juhudi za kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Moja ya sababu iliyotajwa ni ukosefu wa vifaa. Maelfu ya sampuli za vipimo zimekuwa zikisubiri kwa zaidi ya wiki moja kufanyiwa vipimo. Madaktari wanasema vipimo vilivyochukuliwa zamani havina budi kutupwa tu, kwa sababu mpaka matokeo yake yapatikane yatakuwa hayana maana tena. Changamoto ya vipimo inakuja wakati kasi ya maambukizi ikizidi kuongezeka. Nchini Nigeria, kikosi kazi cha kupambana na virusi vya korona kimesema watu wanakufa kwa magonjwa mengine kuliko virusi vya korona kwa sababu hawapati huduma ya matibabu hospitali. Mkuu wa kikosi hicho Mustafa amesema hospitali za serikali na za binafsi zimewakataa wagonjwa kutokana na wasiwasi wa kuambukizwa virusi vya korona. Baadhi ya hospitali nchini Nigeria zimefungwa kabisa zikidai ukosefu wa vifaa vya kujikinga. Kwingineko duniani, idadi ya vifo nchini India sasa imepita ile ya China. Watu waliopoteza maisha imefikia watu 4706. Vikwazo vya kuzuia maambukizi zaidi vinakaribia kuondolewa nchini humo, lakini haifahamiki hatua itakayofuata. Baadhi ya wataalam wanasema ugonjwa huo bado haujafikia kilele chake. Katika zaidi ya shule 200 zimefungwa Korea Kusini siku chache tu baada ya kufunguliwa kufuatia mlipuko mwingine wa virusi vya korona. Maafisa wanasema mahala maambukizi hayo yalipotokea hawakuwa wakichukua tahadhari ambazo zilikuwa zimewekwa. Naam, katika taarifa nyingine, watu weusi wapo kwenye hatari ya kufariki dunia kutokana na virusi vya korona mara mbili zaidi ya wazungu. Hii ni kwa mujibu wa takwimu za taifa za hapa Uingereza, hasa katika maeneo ya England na Wales. BBC imepata fursa ya kukutana na jamii ya watu weusi pamoja na wale walio wachache katika hospitali ya Royal London mashariki mwa jiji hilo, na kama anavyosimulia Wazir Khamsin, wameshuhudia athari hata nje ya vyumba vya wagonjwa.
Kila mahali kuna wale walio mstari wa mbele kukabiliana na virusi vya korona, na ni kila sehemu, kwenye maeneo kama haya, kitasa cha mlango na hata wanavyoshirikiana. Damoa Asare anaridhika kuwa ni miongoni mwa wanaokabiliana na virusi. Ni mzoefu wa miaka 10 wa kufanya usafi katika hospitali ya Royal London na yuko kazini kuanzia mafungulia ng'ombe hadi jua linapozama.
All of us cannot be doctors. Somebody have to be a doctor, someone have to be a nurse, and somebody have to be a domestic.
Sote hatuwezi kuwa madaktari, lazima kuwe na daktari, muuguzi na mwingine wa kufanya usafi.
I'm proud of what I am.
Because altogether,
Kwa sababu wote mnasaidiana kuokoa maisha ya watu.
Naam, tunashirikiana kuokoa maisha ya watu.
Ni kazi ya kujitolea na ya kupigiwa mfano katika kipindi hiki, wale walioamua kufanya yale ambayo wengine wasingeweza kufanya. Na ndivyo ilivyo kwa wauguzi wengi, madaktari na wataalamu pamoja na wasafishaji. Na wanaotupa mwongozo katikati ya janga hili ni watu weusi wenye asili ya Asia na jamii ya walio wachache. Unakuwa na hofu unapoingia wodi hii ya hospitali ya Royal London ya wagonjwa wa COVID-19 kwa sababu utafiti umeonyesha watu wa jamii hizi wameathirika zaidi na virusi na wako kwenye hatari ya kufariki dunia mara mbili zaidi ikilinganishwa na wazungu. Sababu haifahamiki kwa kweli. BBC ilipata idhini kutoka kwa wagonjwa wote au familia zao kupiga picha hizi. Kumetolewa wito kwa shirika la huduma ya afya la taifa NHS kuangalia upya sera zake za kuajiri wahudumu kwa kupiga msasa kile kinachosemekana kwa ubaguzi wa tabaka, ambapo baadhi ya wahudumu wanabaki kwenye nafasi zenye mishahara midogo kwa muda mrefu. Virusi vinatambua kama mtu ni mweusi au ni mzungu? Bila shaka hapana. Lakini sababu za kijamii kama vile mapato, utajiri na elimu zinachangia namna afya zetu zilivyo.
Jamii maskini kama za watu weusi na wale walio wachache zinaweza kuwa hatarini zaidi. Lakini kuna majanga zaidi kwa wale ambao wanajifaharisha na kujinasibisha na nchi hii kama nyumbani, ila mioyo yao iko karibu zaidi na nchi zingine. Katika eneo hili la kuhifadhi maiti kuna marehemu wawili. Mwanamke mmoja ni kutoka Afrika Magharibi na mwanamke mwingine ni wa asili ya kaskazini mwa Afrika. Uingereza ilikuwa ni nyumbani kwao, lakini sasa kuna kizungumkuti kwa sababu mmoja alipenda azikwe sehemu alikozaliwa, lakini kwa kuwa mpaka ulikuwa umefungwa, ilimaanisha mwili wake ungekaa hapa kwa miezi miwili. Katika msikiti huu miili mingine miwili imefunikwa na bendera ya Uturuki na ile ya Cyprus kaskazini, na miili zaidi hapa nje ikiwa imejaa kwenye makontena.
We've been to the Royal London a few times to pick up some of our community members that have passed from the virus.
Tumekuwa tukienda katika hospitali ya Royal London kuchukua baadhi ya watu wetu waliofariki kwa sababu ya korona.
I'm waiting for it to hit me. At the moment, I can't afford to break down.
Naona kama niko kwenye ndoto bado. Kwa sasa siwezi kulia hadi pale nitakapozinduka, ndio itakuwa balaa kabisa.
It's too personal, it's close, it doesn't get any closer when you're been growing up in your community and then you find yourself having to do a last journey for understanding the pain that the families are going.
Inauma, inachoma kweli. Mmekuwa pamoja katika jamii, halafu unandamazisha mwenzako. Ndiyo huzuni ambao familia zinapitia. Ni kihoro kwa kweli, ni kihoro. Inauma.
It's trauma.
Kukawia kwa huzuni ni huzuni zaidi.
It's trauma on every level.
Watu wote wamekuja pamoja ili kufarijiana, na ni kwa kuwa imani hii ya ushirikiano ndio utasaidia, na ni kwa imani hii ya ushirikiano huu utasaidia watu kufanikisha vita dhidi ya virusi vya korona. Wazir Khamsin, BBC.
Naam, hatua za kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona zimeathiri wengi kote Afrika, hasa kwa kupoteza ajira na kipato chao. Nchini Uganda, marufuku ya usafiri na ile ya kutotoka nje zimekuwepo kwa zaidi ya miezi miwili. Serikali ya nchi hiyo imekuwa ikitoa msaada wa chakula kwa wale ambao wameathirika zaidi na hatua hizi. Hadi sasa nchi hiyo ina maambukizi 317 ambayo yamethibitishwa ya COVID-19 na hakuna kifo. Makahaba ambao wameorodhesha miongoni mwa watu walio katika hatari kubwa ya kupata maambukizi ya ukimwi pia wamejikuta wako taabani kwa kuathirika kwa kiasi kikubwa na hatua ambazo zimechukuliwa na serikali. Baadhi yao wameacha kumeza dawa walizopewa bure za kufubaza virusi vya ukimwi. Beryl Wambani anasimulia zaidi.
Hizi ni dawa za kumhakikishia Joelia Namiro hataugua, lakini hajameza dawa yoyote kwa karibu miezi miwili. Yeye ni kahaba ambaye ana virusi vya ukimwi. Hatua za kiusalama zilizowekwa kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona pamoja na amri ya kusalia nyumbani zimefanya iwe vigumu kwake kufanya kazi. Bila kipato cha kutosha, hana uwezo wa kuhakikisha kupata mlo mara tatu kila siku.
Ekyamazima eddagala sikyamira kubanga nze sijja kumira ddagala.
Kusema ukweli, niliwacha kumeza dawa. Siwezi kuimeza kama sijakula.
Bw'osobola okkeera ku makya oteekeyo eddagala.
Serikali ililenga kushughulikia watu walioathirika na janga la korona na ikasahau kuwa kuna watu ambao tayari wanaishi na magonjwa mengine.
Ukahaba umepigwa marufuku nchini Uganda, lakini katika vitongoji kama hivi, wanawake wamekuwa wakitegemea kazi hii kwa miaka mingi ili kulisha familia zao. Lakini kuwepo kwa janga la korona kumefanya hali kuwa ngumu kwa makahaba kote nchini, na wengine wamelazimishwa kuchukua hatua zisizo salama. Doreen Mutoni ni kahaba na ana virusi vya ukimwi. Pia ni mshauri wa chama cha kutetea haki za makahaba. Anapata wakati mgumu kuikimu familia yake pia. Hiki kitakuwa chakula cha pekee kwa watoto wake wawili kwa siku ya leo.
Hatuna chakula, na wakati tunapata chakula hatuna njia ya kukipika. Wakati mwingine unaweza kufaulu kupata kuni, lakini hakuna pesa za kununua chumvi. Wakati mambo yanakuwa magumu, basi tunawapigia simu wateja wetu, angalau siku hiyo unaweza kupata pesa kidogo.
Kasi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi nchini Uganda imepungua hadi asilimia 5.7 kupitia utoaji wa huduma zinazolenga watu ambao wako katika hatari zaidi ya kuambukizwa kama makahaba. Daktari Stephen Waititi ambaye ni mwanaharakati wa ugonjwa wa ukimwi anahofia kwamba changamoto zinazosababishwa na janga la korona zinaweza kubadili mafanikio yaliyopatikana katika mapambano dhidi ya kuenea kwa ukimwi.
When they don't take their medicines, it means their viral load.
Wakati hawatumii dawa, kiwango cha virusi katika damu yao kitaongezeka.
Hivyo kusababisha uwezekano wa juu wa kuwaambukiza wengine, pamoja na watoto kupata virusi kutoka kwa mama zao wakiwa wajawazito. Kwa watu ambao kiwango cha virusi kiko juu, basi seli zao za kinga yaani CD4 hupungua mwilini. Watu hawa wako hatarini ya siku moja kuamka na kupata wana magonjwa mapya kama vile homa ya uti wa mgongo.
Hapa na kote nchini, zaidi ya makahaba 100 walikamatwa na polisi mwezi Machi kwa kufanya kazi wakati wa marufuku ya kusalia nyumbani, lakini wengi wao hawana namna. Beryl Wambani, BBC.
Na serikali ya Uganda imeiambia BBC kuwa mpango wake wa usambazaji wa chakula umelenga watu milioni 1.5 wenye kipato cha chini ambao wameathirika zaidi na hatua zilizowekwa ili kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tutakuwa na habari za michezo baada ya muda si mrefu. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka BBC hapa London. Mimi ni Salim Kikeke na sasa tuende kwake Zuhra Yunus kwa ajili ya habari za michezo. Zuhra.
Asante Salim. Tuanze na ligi kuu ya hapa England. Mechi ambayo ikawa ya Liverpool kunyakua ubingwa huenda ikachezwa kwenye uwanja huru. Hii ni kwa mujibu wa mkuu wa usalama katika soka. Kamanda huyo wa polisi Mark Roberts amesema mechi hadi 6 huenda zikalazimika kufanyiwa mabadiliko na kuchezwa kwingineko kutokana na maombi ya polisi. Mechi hizo ni pamoja na derby ya Merseyside, yani Liverpool dhidi ya Everton na ya Manchester City dhidi ya Liverpool. Ligi kuu ya England inatarajiwa kurejea tena Juni 17, wakati timu ya Mbwana Samatta Aston Villa ikitarajiwa kucheza na Sheffield United, huku Manchester City ikipambana na Arsenal. Lakini zote hizi zinasubiri serikali kuidhinisha. Mechi nyingine zilizosalia zitachezwa mwisho wa wiki ya tarehe 19 hadi 21. Mechi hizo zote zitachezwa bila kuwepo mashabiki uwanjani. Wakati huo huo, meneja wa Leicester City amethibitisha kuwa alipata virusi vya korona mwezi Machi. Brendan Rodgers ni meneja wa pili wa ligi kuu ya England kuugua ugonjwa huu baada ya meneja wa Arsenal Mikel Arteta kuupata mwezi Machi pia.
Yes. Yeah, very good, thanks.
Rodgers amesema alipata tabu kupumua kabla ya kupona kabisa.
We're taking all the necessary.
Katika hatua nyingine, ligi kuu ya Italia inatarajiwa kurejea Juni 20 baada ya waziri wa michezo nchini humo kuidhinisha jana. Serie A ilikuwa imesitishwa tangu tarehe 9 mwezi Machi. Bado kuna raundi 12 za mechi zilizosalia nchini humo, huku Juventus ya Cristiano Ronaldo ikiwa kileleni. Wachezaji Italia wamerejea mazoezini mapema mwezi huu. Tukirejea Afrika Mashariki, hususan nchini Tanzania, Simba itapambana na Azam FC kwenye robo fainali ya kombe la FA. Katika draw iliyochezwa leo, Dar Young Africans watakumbana na Kagera Sugar na Mugongo FC watakutana na Alliance, huku Ndanda FC wakipepetana na Sahare ya Tanga.
Kwa hiyo utaona tumepata mechi zetu ya robo fainali zote ni 4 na tutakuja kufanya mechi ya fainali, na hapo michezo yote imekamilika katika hatua hii ya robo.
Mechi zote zitachezwa tarehe 27 na 28 mwezi ujao. Wakati huo huo, timu za ligi kuu ya Tanzania zimeanza mazoezi kujiandaa na msimu kurejea tena. Rais wa Tanzania alitangaza michezo kurejea kuanzia Juni mosi. Simba unawaona hapo wamerejea mazoezini huku wakiwa kileleni mwa ligi na wakitarajiwa kunyakua ubingwa msimu huu. Mahasimu wao wa jadi Yanga wapo katika nafasi ya tatu, nao wameanza mazoezi wakiwa na mechi moja ya kiporo huku wakiwa point 4 nyuma ya Azam katika nafasi ya pili. Ni hayo katika michezo Ijumaa hii. Kwako Salim studio.
Sana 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 Zuhra Yunus, fanya kazi kutoka nyumbani. Na La Liga ya Hispania itaanza tarehe 11 mwezi Juni.